Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika makala maalum kuhusu siasa za kanda hii ya Afrika Mashariki. Hivi leo tutazungumzia siasa za Tanzania na vilevile hali ilivyo nchini Kenya. Ni wakati ambapo kuna shughuli chungu nzima za siasa. Kwanza, mwanasiasa ama mbunge wa Singida Mashariki Bwana Tundu Lissu bado anaugua katika na amelazwa hapa Nairobi, na vile vile ili kujadili swala hilo na mengine kuhusiana na siasa za Afrika Mashariki, leo nimebahatika kuwa na wageni wawili ambao ni wabunge matata sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo huko Tanzania, yani Chadema, na wamekuja studio zetu za Nairobi kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hali ilivyo Tanzania, na vile vile watatuambia wameona nini hapa nchini Kenya. Karibu sana.
Asante sana.
Labda tuanze na Bwana Godbless. Jitambulishe Wakenya wakujue alafu.
Nashukuru sana. Mimi jina langu ni Godbless Jonathan Lema, ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ni jirani tu na kwenu.
Jina lako la Kenya ni nani? Manake jirani lazima uwe na jina la ugenini, au sio?
Labda la ugenini leo ukinipatia nitashukuru sana, lakini ni jirani kabisa na tunapakana mipaka mkoa wetu Arusha.
Safi kabisa.
Ng'ambo ya pili Namanga ndo mkoa wangu na kuanzia, lakini
Tanzania wanachagua wabunge wachanga hivi kama wewe, sio?
Na kuna wengine wachanga kuliko mimi pengine, kuna wengine wadogo kuliko mimi pengine. Ndio.
Naam, karibu sana.
Asante, mimi naitwa Mchungaji Peter Simon Msigwa.
Naam.
Mbunge wa jimbo la Iringa mjini.
Naam.
In case kwa mtu wa Kenya hujui Iringa, ndio kule tunazalisha mbao sana.
Naam.
Maeneo ya Mufindi ni karibu na jimbo langu.
Ndio.
Tunalima nyanya kwa wingi. Na tuna mbuga kubwa ya wanyama inaitwa Ruaha National Park. Kwa ukija pale utapata mambo mazuri.
Na leo ni salfa kubwa. Wewe unaitwa Godbless, eh? Alafu wewe ni mchungaji.
Ndio.
Sasa inakuwaje bwana? Godbless, hilo jina ulipata vipi baba?
Nilipozaliwa, nilizaliwa nilikuwa sijafikisha siku zangu.
Naam. Naam.
Kwa nilikaa hospitalini takriban miezi 2 ndio wazazi wangu wakapewa mtoto. Kwa hiyo Godbless maana yake ilikuwa ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Godbless ni Mungu, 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 Mungu ni baraka.
Naam.
Yeah.
Na umekuja na mchungaji Peter Msigwa.
Nimekuja na mchungaji Peter Msigwa Reverend.
Ila na mambo sana wakati nafikiri anaweka uchungaji kando kidogo anapoingia bunge.
Nakuwa kama Yohana Mbatizaji.
Naam, zuia kidogo kabla hatujaendelea na majadiliano kuhusiana na mambo ambayo nimekutajia kama ni siasa za bunge la Tanzania na hali ya Tundu Lissu. Labda tumsikie Msigwa kwanza akiwa bungeni hapo nyuma kidogo, alafu tutaanzia hapo mjadala huu.
Kuja hapa bungeni tunatakiwa tu solve problems. Bunge hili niliomba liwe bunge la kimapinduzi. To change namna ya kufikiri, to change namna ya kufanya vitu. Na wengine wanapata tabu hapa kwa sababu tumezoea bunge la chama kimoja. Tuna mfumo na traditional ya chama kimoja cha zamani. Ulimwengu umechange, alafu tumesimama mahali pamoja, hatuendi na ulimwengu unavyokwenda. Maendeleo duniani yamekuja kwa kuwa na mawazo tofauti yanayopingana. Badala ya kutuzomea, mtusikilize. Huu ndio wajibu wetu. Mimi kama opposition siwezi kusifia hapo. Mimi sijaja kusifia na kukosoa, ufanye kazi yako vizuri na wewe utimize wajibu wako. Sasa deni kama hili kila mwaka linaongezeka. Alafu tunakaa hapa tunasema serikali ya CCM itaendelea kutawala. So what? Ili iweje? Kwa sababu lengo la serikali kuwepo ni kutatua matatizo, tuhakikishe tuna improve maisha ya watu. Lakini watu kwa sababu wanalinda vyeo, na mmoja amesema mchungaji, au nitasema tu hata kama mtasema mtanitoa nje ya bunge, kama ukweli unakosewa I will speak out. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wachungaji vile vile. Na mmoja alishauri hapa tuombewe. Sioni hata theory ya uchumi inayosema kwamba kama unataka kutatua matatizo ya uchumi tufanye maombi. Sina shangaa huyu mchumi amepata. Theologians, as a theologian. Hata Paulo anasema asiyefanya kazi asile, sio aombewe. Unamnyima chakula, yeye anasema watu waombewe. Mimi kama mchungaji tunaombea wazinzi, wanaofumaniwa na wake za watu ndio tunawaombea.
Mimi kama mchungaji tunaombea wenye mapepo hatu hii ni principle tuna apply. Una consumers wengi, producers wachache, maana yake you have to produce more. Tafuta njia za kuproduce zaidi. We don't pray this. You don't have to pray for this. Alafu tunakaa hapa tumezalisha taifa la watu waoga, wanafiki, wanajipendekeza pendekeza. Mbunge mzima mpaka mimi sijaja hapa kwa sijapewa fedha. Wananchi wa Iringa wamenichagua, wananiamini na najua wananiunga mkono, wananisikiliza. Sasa sihitaji kujipendekeza kueleza ukweli. As a nation tuko kwenye matatizo. We have to address these problems. Sio tunakuja hapa tunaweka ngonjera maneno ya kanga alafu watu mnawapigia makofi. Ni wabu, tunalipeleka wapi taifa hili hapa? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, ninajisikia uchungu, naomba niishie hapa. Asante sana.
Naam, nami pia nakushukuru Bwana Msigwa. Nini kilikufanya ukawa na moyo mzito namna hiyo?
Nilikuwa na moyo mzito kwa sababu kwa bahati mbaya kwenye siasa zetu za Tanzania na maeneo mengi ya Afrika, watu wengi au viongozi wengi wanaamini kwamba mambo yanazuka.
Ndio. Naam.
Ukiona mji wa Nairobi ulivyojengwa hapa, nyuma ya huu mji lazima uangalie akili iliyotumika kujenga mji huu.
Naam.
Ukiona mji wa Pretoria, Johannesburg, London, usione majengo tu, lazima uangalie akili iliyokaa chini ikachola.
Ndio.
Sasa ukiona kuna matatizo mengi katika nchi, katika kampuni, katika organization, kuna akili nyuma inayorun hicho kitu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo imenichosha kuona tunafanya mambo yale yale kwa njia ile ile tukiamini kwamba mambo mazuri yatazuka.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kidogo nilipandwa na hasira, mtu anaongea ujinga, anaongea vitu ambavyo havina maana, alafu bado anashangiliwa na anapewa airtime ili watu wamsikilize.
Naam. Hizo Bwana Lema, nataka tuingie katika ile swala Bwana Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki alipigwa risasi na akaletwa Nairobi kwa matibabu. Labda unaweza kueleza kwanza hali yake kwa vipi kufikia sasa?
Kwanza niwashukuru sana Watanzania. Niwashukuru Watanzania kwa maombi na sala.
Naam.
Kwa sababu maisha ya Lissu mpaka sasa sio madaktari, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Alipigwa risasi nyingi sana. Na lengo lilikuwa ni kumuua na kumwangamiza kabisa.
Naam.
Lakini so far mpaka sasa tunaweza kusema kwamba actually Wakristo wanasema tumeuona mkono wa Mungu. Na ni matumaini yangu kwamba huyo Mungu aliyemfikisha mpaka leo ataweza kumtoa hospitali Nairobi. Na leo tuko Nairobi hapa sio kwa sababu nyingine te nyingine, ni kumuuguza rafiki yetu, mbunge wetu. Ni mmoja wa bunge mashuhuri sana na kwa manufaa ya nchi sio tu ya Tanzania. Ni mbunge anayepigania sana utawala wa sheria, ni mbunge anayepigania sana utawala wa demokrasia.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ukweli ni kwamba Mungu anampigania, bado yuko ICU.
Ndio.
Bado yuko ICU, na mgonjwa anapokuwa ICU ni critical lakini stable. Lakini niamini tu kwamba mpaka hapa tulipofika sisi tunamshukuru Mungu sana kipekee.
Naam. Naam.
Hata leo tulikwenda kanisani hapa na baadhi ya watu walifanya ibada Waislamu siku za Ijumaa kule nyumbani, wakakimbizwa kufanya ibada hizo, na wengine leo wamekimbizwa kumshukuru Mungu.
Naam.
Lakini tuseme tu ni kwamba aliumia vibaya sana. Lissu alipigwa risasi nyingi.
Na labda Bwana Msigwa, kufikia sasa uchunguzi unasemaje kwamba pengine nani alihusika kuhusiana na swala hilo? Manake yeye ni mbunge wa upinzani na kadhalika, hakuwa na mlinzi ama ilikuwaje?
Kwa bahati mbaya toka tatizo limetokea, mimi ni pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe ndio tulimleta Mheshimiwa Lissu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sijaenda in detail sana, japokuwa jeshi la polisi linatoa taarifa kwamba linafanya uchunguzi kujua nani amehusika, lakini so far sijajua kama kuna mtu amekamatwa.
Naam.
Na kwa kifupi niseme tu sisi kama chama tuna ukakasi kidogo kwa sababu hatua zilizochukuliwa na jeshi la polisi toka tukio linatokea, maanake mimi nilikuwepo hospitali nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilifika mara tu baada ya tukio, nilikuwa miongoni mwa watu wachache ambao nilipata taarifa mara baada ya tukio nikafika hospitali. Wakati wanamchana zile nguo kumpa huduma ya kwanza nilikuwepo pale. Lakini ilipita kama masaa mawili polisi walikuwa hawajafika kwenye eneo la tukio na kwenye eneo la tukio hata hospitali. Kwa hiyo Siwezi kusema sana mpaka sasa imefikia kitu gani, lakini ina ukakasi kidogo.
Lakini moja ya mambo ambayo yamesemwa ni kwamba na serikali ni kwamba alikuwa na dereva wakati wa tukio hilo, na yule dereva hajatoa taarifa kwa serikali, amekuwa anatafutwa.
Dereva hawahitaji kusema wanamtafuta kwa sababu mwenyekiti wetu ametoa taarifa.
Naam.
Dereva yuko Nairobi anapata matibabu ya kisaikolojia. Lile tukio lilikuwa tukio gumu sana, kushambuliwa na SMG risasi zaidi ya 30. Kama Lema alivyosema, it's a miracle, ni muujiza kabisa, Mungu amemprotect Lissu. Na ni nadhani Tanzania inamhitaji Lissu.
Naam.
Watu wa aina ya Lissu ni wachache sana wanaozaliwa duniani. Tanzania na dunia kwa ujumla inamhitaji Lissu, na ndio maana Mungu ameendelea kumlinda na tuna mategemeo makubwa sana kwamba Mungu atamponya. Kufikiria kwamba dereva amekimbia, yupo Nairobi anaendelea kupata matibabu na wanasaikolojia. Lile tukio lilikuwa ni tukio baya sana katika maisha ya mtu kulipata kushambuliwa na risasi.
Labda niseme
Lakini Lema, kabla hujajibu, ufikirie kama pengine dereva yeye kutafutwa na serikali anaweza kusaidia katika uchunguzi.
Tofauti na Tanzania na Ulaya, Tanzania kuisaidia polisi ni kibano, ni mateso. Mimi nimekuwa jela kwa miezi zaidi ya 4, karibu miezi 5 kwa kunyimwa dhamana.
Naam.
Nimekutana na watu wengi sana wanaoitwa kuisaidia polisi.
Naam.
Tanzania ukikutana na maiti ukaenda kutoa taarifa polisi, umeona maiti mahali fulani, wewe uliyetoka sikia anaisaidia polisi, ni kupigwa virungu, ni kuwekwa ndani. Huyu mtu ni dereva mbunge, zimepigwa risasi, Mungu amemwokoa. Polisi kama alivyosema mheshimiwa mbunge hapa, walikuja masaa 2 baadaye kwa ajili ya tukio hilo, lakini
Naam. Naam.
kwa mazingira yalivyo, polisi hawawezi kupata mhalifu aliyefanya tukio la Lissu, na hawatakaa wamtafute.
Lakini
Hawatakaa wamtafute wala hawatakaa mpate huyo mhalifu, kwa sababu hii kazi wanaijua vyema nani kaifanya. Wanaijua vizuri sana, kwa sababu hata tetesi za watu kadha wa kadha wanaoendesha bodaboda, wale watu waliofanya ile tukio actually walikuwa protected waondoke salama. Dodoma
Wali block njia upande wa huku na huku.
Dodoma ni mji mdogo sana, ni mji mdogo sana.
Lakini polisi imekanusha madai hayo, sio?
Kwamba
Unategemea polisi itasema? Kuna siku polisi wewe inasema tumefanya uhalifu.
Lakini nyinyi mnategemea polisi pia, mnafanya kazi pamoja, sio?
We have no choice.
Hakuna choice.
Hatuna choice, lakini the fact kwamba hatuna choice haimaanishi kwamba lazima tuwaamini wanachokisema.
Lakini kitu kingine ambacho kinaleta mashaka makubwa sana kuhusu kwamba kwa nini hatuamini polisi. Polisi wa Tanzania sisi tumesema tuengage basi vyombo vya kimataifa kwa ajili ya kuwasaidia polisi upelelezi. Kwani wanapata kigugumizi? Tunaweza tukaomba Scotland Yard wakaja kufanya upelelezi. Sio jambo tumeshaomba katika mambo mengine huko nyuma. Sisi tuna msaidizi wa mwenyekiti Mbowe alipotea na alitoa taarifa kabla ya hapo.
Lakini kwa hili
Mpaka leo hajapatikana. Na huyu ni mtu alikuwa anaihoji na kuichallenge serikali katika mitandao ya kijamii.
Na kabla hajaendelea, ukileta Scotland Yard pale kwetu kuwakamata watu ni rahisi sana. It's very simple. Yaani kuwapata waliofanya hii kazi haitachukua, ukileta wataalamu ambao hawako biased kuwakamata ni rahisi sana kuwakamata. Sorry.
Kwa hiyo hatuna jeshi lingine la polisi zaidi ya jeshi la polisi la Tanzania.
Naam.
Na ndio sababu linaogopa hata maombi. Waislamu wamesema tunasoma albadili Ijumaa. Jeshi la polisi linazunguka na magari kwenda kuzuia wale watu wasisome albadili. Sasa albadili, kwa sababu kwa imani ya dini ya Kiislamu albadili ni dua ambalo Mwenyezi Mungu analisikia.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu akisikia dua ya wale waliofanya uhalifu kufa ama kupatikana, ni msaada kwa jeshi la polisi. Hawataki. Leo jeshi la polisi limezuia watu kufanya ibada maalum na maombi maalum.
Wakristo wanataka
Wakristo.
Lakini bado tuko katika hili swala na nataka kujua mchango wa bunge kama muhimili huru pale Tanzania, kwa sababu nimesikia pia spika wa bunge Bwana Ndugai akisema kuna wanasiasa hususan wa Chadema wanatumia
Actually hasa sisi na huyu ndiye alikuwa anatusema.
Ni mimi na Msigwa ndio.
Na hata ametoa onyo kwamba pengine mnatumia mitandao vibaya kuhusiana na swala hilo. Bunge mnaliweka aje hili swala katika bunge? Manake bunge linatakiwa kusaidia wabunge wake.
Tanzania sisi ni wabunge.
Ndio.
Ni VIP.
Na Lissu alipata,
Lakini mna walinzi?
Hatuna walinzi. Kwa hiyo unaweza kuwa na walinzi wako binafsi. Hatuna. Bunge la Tanzania, anayelindwa pale bungeni ni spika na naibu spika.
Naam.
Wabunge wengine wote na waziri mkuu basi, wabunge wengine wote hatulindwi. Hakuna Tunatembea tu mitaani.
Kwa hivyo mnatembea mitaani?
Kwa hiyo hatuna bajeti ya na tumelalamika hapo nyuma, lakini kwa bahati mbaya kupitishwa kisheria. Lakini kilichotokea utaratibu wa bunge pale kwamba kama unaumwa ukizidiwa pale hospitali ya General pale Dodoma, unahamishiwa Muhimbili. Ukihamishiwa Muhimbili, madaktari ndio waamue kwamba labda uende India kwa ajili ya matibabu zaidi.
Naam.
Sasa Mheshimiwa Lissu alipopata shambulio, sisi kama Chadema tuliona ana hali mbaya sana. Alipoteza damu nyingi sana, alipigwa risasi nyingi sana. Tukawa tunaona kumpeleka Dar es Salaam, na sio siri, hospitali yetu ya Muhimbili tunaijua.
Naam.
Ni kama na nyinyi hapa Kenyatta Hospital. Nadhani Kenyatta Hospital ni tofauti na Nairobi Hospital au Aga Khan. Kwa hiyo tunapoamua sisi kupendekeza kwamba tumlete Nairobi, speaker anasema kwamba procedure haziko hivyo, lazima kwanza pitie wapi?
Muhimbili.
Muhimbili Dar es Salaam, madaktari Dar es Salaam ndio waamue kwamba aende India. Sasa kwa hali ya mgonjwa ilivyokuwa, ilikuwa ni very critical. Mpaka madaktari hapa walipofika wanaona ni muujiza Lissu amefikaje Akiwa hai.
hai.
Kwa hiyo matokeo yake bunge likasema kwamba kwa sababu mmepita njia za mkato, kwa hiyo bunge sisi hatuwezi kutoa hela ya serikali. Matokeo yake wabunge tu wakachanga hela zao kama tunachangia kitchen party au harusi.
Naam.
Na Chadema sisi ndio tumeamua kutafuta hela na tunaomba michango. Na hata ninavyosema Watanzania huko tunaomba tuendelee kupata michango, na Wakenya ambao wapo wengine wanatusaidia, muendelee kutuchangia ili tuokoe, kwa sababu Tundu Lissu ni muhimu kwa East Africa, ni muhimu kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tukamleta huku. Kwa hiyo haya anayosema kwamba sisi tunaongea nje ya bunge, hapana, tunazungumzia uhai. It's all about ni juu ya uhai wa mtu.
Lema, bado tukiwa katika swala hilo, huyu Lissu ni mwenyekiti wa mawakili, Ni rais kwa kweli wa mawakili kule Tanzania, na ina maana kwamba pia wale ambao wako katika serikali mkubwa wao sio.
Rais.
Sasa nyinyi kwa nini msihusishe serikali kuhusiana na swala hili, kwa sababu ni mtu mkubwa pia?
Niseme tu kwamba
Manake kama spika haja kwamba hataki kushirikiana na nyinyi, mmefanya juhudi za kukutana na rais kwamba kwa sababu ni siasa pia.
Mimi nilikuwa magereza. Nilipokuwa magereza kuna watu wa bunge wa Chama cha Mapinduzi walitaka kuja kunitembelea.
Naam.
Rais akawaita wale ni wasaliti. Kama wale watu walitaka kuja kumtembelea mbunge mwenzao gerezani, rais aliita wasaliti. Ni serikali gani ambayo tunaitilia mashaka dhidi ya tukio la Lissu ambayo inaweza ikawa mstari wa mbele kusaidia katika dharura kama ile ya mtu kushambulia risasi zaidi ya 30? Ulitarajia kuona mkono wa serikali. Hata hapa Nairobi ulitarajia kuona mkono wa serikali kwenye serikali ya Kenya kwa juu ya ulinzi wa mheshimiwa Lissu, lakini badala yake tumefanya sisi private tu organization kwa ajili ya security yake. Maanake ni kwamba hata serikali ya Kenya haina official taarifa kwamba kuna mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa anataka kuassassinate Tanzania ambaye yuko hapa.
Naam.
Hicho nakwambia ukweli. Kwa hiyo na serikali kabisa nafikiri ingependa kutoa rambirambi kwenye msiba zaidi ya kutoa fedha ya matibabu. Nafikiri ingependa na inaweza ikatoa rambirambi kubwa sana wakisikia Lissu amefariki. Kwa hiyo actually hatutarajii msaada kutoka serikali. Huyu ni mbunge, ni chief whip. Ni rais wa wanasheria wote Tanganyika.
Wa TLS.
Is a fundamental person. Ulitarajia kwamba serikali iliweke fedha kwa ajili ya matibabu yake. Leo sisi tunafanya donation kwa wanachama wetu. Leo Wakenya wanatufanyia donation, watu wanatufanyia kwa sababu matibabu yake Nairobi hospitali ni ghali sana, na hatuwezi kulinganisha gharama na uhai wa mtu. Haiwezekani. Hakuna gharama yoyote ile inayoweza ikafikia maisha ya Lissu, hata kama matibabu yake yatachukua dola trilioni 1, tutatafuta dola trilioni 1 Lissu awe hai, kwa sababu maisha ya binadamu hayana price tag.
Lakini kwa nini mnafikiria kwamba hiki Hili shambulizi si la kawaida, kwamba pengine mnaona serikali ilihusika.
Kwanza tunaliona hili shambulio sio la kawaida kwa sababu Lissu wiki mbili nyuma alitoa taarifa kwenye vyombo vya habari akimwambia IGP
na mkurugenzi wa usalama wa taifa
na mkurugenzi wa usalama wa taifa kwamba kuna watu wananifuatilia, ninaomba muwazuie wasio wananifuatilia. Amesema mara nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama chama kulikuwa na listi ya watu ambao mpaka sasa tunayo listi ya watu ambao wanatakiwa wapigwe risasi.
Wataja.
Sasa
Hiyo listi mnayosema ama orodha ni nyinyi mmejitungia tu ama mmethibitisha?
hapana, hatujajitungia, ni kama Lissu alivyosema, akasema anafuatiliwa baadaye na kudhihirisha kwamba hii ni organized crime, yani ni mpango uliopangwa. Lissu amepigwa risasi nyumbani kwake ambako kwenye maeneo hayo anakaa naibu spika wa bunge, kuna ulinzi, ulinzi wa bunduki, wanakaa mawaziri, ni eneo ambalo lina ulinzi, lakini amepigwa saa 7 na nusu mpaka saa 8.
Tena ulinzi wa bunduki.
Kwa hiyo hawa ni watu walikuwa wanaleta lile shambulio kupiga mchana, kwamba tutawapiga mchana, hamtatufanya chochote. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, kinaonekana, huwezi kuficha.
Naam.
Na kuna orodha ambayo tumeiambia na serikali kule kwamba kuna orodha, miongoni ni mimi, Godbless Lema, mwenyekiti wetu, pamoja na Halima Mdee, nao wako kwenye orodha hiyo, na tumelalamika.
Naam. Naam.
Utasikia polisi wanasema hamjaleta taarifa rasmi.
Naam.
Lakini tukitaka kufanya mikutano sisi kama Chadema, utasikia habari za kiintelijensia wanazuia mikutano. Yaani kule Tanzania ukitaka polisi aje haraka nyumbani kwako kama kuna ujambazi, sema tu Chadema wameweka mkutano hapo, watakuja haraka kuliko kusema kuna majambazi.
Naam. Kwa hivyo hilo la Lissu nafikiria tumelijadili kwa kina na shukrani kwa hilo. Bwana Godbless, wewe ni kijana lakini inaonekana umepitia magumu sana katika ile bunge la Tanzania. Je, umekuwa ni mtundu sana ndio ukajipata gerezani ukiwa mbunge ama ilikuwa kwaje? Lakini kabla ya wewe kuzungumzia hilo, hebu tusikie ulivyosema ukiwa bungeni baada ya tukio hilo.
Bunge, haya mambo yanayoendelea mnakaa kimya. Mnasikia mtu amepotea, mnakaa kimya. Mnasikia kuna damu imemwagika, mnakaa kimya. Mnafikiri hawa sio watu. Hii damu itanena, hii damu itanena. Yaliyomkuta Nape juzi yametukuta sisi siku za nyuma, yatamkuta kila mtu. Kama ambavyo wema ni mbegu, ubaya pia ni mbegu. Kila mtu atavuna anachopanda, na wakati utafika. Leo mko wengi, tulitarajia nyie ndio msaidie taifa hili kwenda mbele. Leo alikuwa hapo Mwakasege hapa, Mheshimiwa Spika, wakati tunasali tukawa tuko na wabunge wa CCM wengi tu, na mimi nilikuwa karibu na Juliana Shonza. Nikafumbua macho kidogo, nikaona wabunge tunasali kwa pamoja. Nikasema hivi, zile kura za hapana hawa hawakuwepo? Nikasema hawa kwenye kura za hapana hawakuwepo hawa? Mheshimiwa Spika, nchi hii isipoacha usiasa ndani ya bunge, upande huu na upande huu, tusipoacha siasa za vyama ndani ya bunge, taifa hili tulipasua. Na leo inaonekana vyombo vya dola vina nguvu. Leo inaonekana mna majeshi. Tumeongea habari ya mahakama hapa, mkasema tusiingilie mahakama. Mheshimiwa Spika, mimi nilishawahi kupewa mzamana na ikasainiwa remand order. Mimi nimekaa jela miezi 4, nina dhamana lakini sina masharti ya dhamana. Hakimu aliyefungwa mikono kuninyima masharti ya dhamana alifunguliwa mikono kutoa masharti ya dhamana.
Huyo ni mbunge Godbless. Naona umetaja mambo ya Mungu hapo kama lilivyo jina lako, lakini nimekuwa naona ni kama kuna mvutano katika hilo bunge la Tanzania, kwamba chama cha CCM ambacho ni chama tawala na nyinyi ambao ni wa upinzani kwa maana ya Ukawa, mara nyingi hampatani, mnaonekana ni kama kuna fujo sana. Kwa nini hamwezi fanya kazi pamoja?
Kwanza wajibu wa kila mbunge regardless chama chake ni kuisaidia serikali na kuisimamia serikali na kuishauri serikali.
Naam.
Huu ndo wajibu wa msingi. Wenzetu ndani ya bunge huo wajibu hawana.
Na ndo sababu unaona humu ndani kuna kuwa na kupishana. Na ukiangalia hotuba zetu, ukaangalia michango yetu ndani ya bunge, ukaangalia na wenzetu wa chama tawala, utawaona wewe wao hawana substance yoyote juu ya taifa lao.
Lakini wengi.
Na ni wengi. Na decision ya bunge, maamuzi ya bunge yanafanywa kwa namba. Sasa tunatumia nguvu kubwa sana kuwashawishi waone kitu bora. Sasa wingi wao haumaanishi kwamba wanafahamu, na uchache wetu haumaanishi kwamba tunafahamu. Lakini tulikuwa na jambo moja tu la msingi. Je, mambo tunayoyajadili kama wabunge yanaweza yakasaidiaje taifa? Nilitarajia mimi kwamba ndani ya bunge tupiganie maslahi ya taifa na maslahi ya nchi, kuanzia utunzi wa sheria, utunzi wa sera, kila kitu. Lakini badala yake misimamo ya vyama, yani party caucus, inakuwa na maana kubwa kwa interest chache kuliko mambo ya msingi ya taifa letu. Ndio hiyo sasa inaleta migongano mikubwa ndani ya bunge. Na kwa sababu sisi ni minority, tunatumia kila uwezo tulionao, kila nguvu tulizonazo za kushawishi.
No.
Na tunatumia ikiwezekana mpaka maandiko kuwafanya wenzetu waone ambavyo hawaoni. Lakini mara nyingi ndio tunasema kwa sababu hawaelewi sasa, Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho avunacho. Sasa mashaka yangu ni moja tu, kwamba makosa yanayofanywa na chama tawala ndani ya bunge yanaleta matatizo si kwa chama, si kwa familia za chama tawala, ni kwa familia za Watanzania wote. Ndio sababu tunatumia nguvu kubwa wakati mwingine kuboycott, hata kugoma kuingia bungeni, ili angalau kuwafanya wenzetu warudi kwenye sense, ili tuweze kwenda pamoja kupigania mambo ya msingi katika taifa letu.
Amezungumzia suala la kususia vikao vya bunge na mambo kama hayo. Nimeona baadhi ya wabunge wa Chadema hata wamepigwa marufuku kama Halima Mdee, kwa sababu wanaonekana kwamba hawajaheshimu spika kulingana na ule uamuzi ndio sikia. Huoni kwamba ikiwa baadhi yao hawahudhurii vikao katika bunge, ile idadi inakuwa kidogo, alafu namna ya kukabili serikali pia kunakuwa na ugumu?
Bwana Paulo, kwanza naomba ujue kwamba unapozungumzia bunge la Tanzania utofautishe sana na bunge la Kenya. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri wenzetu wa Kenya, hii mihimili yote mitatu inafanya kazi vizuri na kuheshimiana. Yaani bunge, serikali na mahakama, kila chombo kiko huru, hakuna mtu anayeweza kukiingilia chombo kingine, na ndio maana tumeona kwenye hapa Kenya mahakama imeweza kutengua uchaguzi wa rais.
Mlishtuka?
Tulishtuka sana kwa sababu sio kitu cha kawaida.
No.
Sasa sisi kwa bahati mbaya kule kwetu Tanzania, rais anatoa maagizo kwa spika
na kwa mahakama.
Na kwa mahakama anaweza anasema hizi kesi nataka zifanyike haraka haraka ili mletewe hela. Na spika anasema kwenye kamati nitakupangia wabunge wa kukaa huku ili tumalize mambo. Sasa tuna bunge ambalo kwa lugha nyepesi
Lakini hilo mchungaji umethibitisha?
Ndio. Kwa lugha fupi tu ningesema kwamba the people's house in Tanzania is captured by the state. Yaani bunge la Tanzania limetekwa na serikali. Kwa hiyo serikali naliambia bunge lifanye nini. Kwa hiyo maana ya bunge yenyewe inakuwa haipo. Sasa kwa sisi ambao tunataka bunge lijitegemee, mahakama ijitegemee na executive ijitegemee, tukiona mambo yanakuwa hayaendi vizuri, ndio maana unakuta kama wakina Halima, wakina Yesu Sablaya wamepigwa bani kwa mwaka mzima kwa kosa tu kwa sababu wanataka wadai haki. Kwa hiyo hiyo picha wenzetu wa Kenya kwenye hii mihimili mitatu mmeenda mbali sana. Tofauti na sisi. Ndio maana utakuta wabunge wengi tuna protest, yani tunapinga kwa sababu mambo yanayofanyika bunge letu linakuwa bunge ni sawa na kuwa umefuga mbwa, kwa sababu bunge ni sawa na mbwa ambaye anahakikisha hela ile mwizi asiibe. Sasa unakuwa na mbwa ambaye hawezi kubweka, mwizi akija huyo mbwa ana faida gani?
Naam, zuia hapo hapo mtazamaji, unaendelea kutazama Siasa za Kanda, na leo tunajadili na wabunge hapa ambao wanamwaga Kiswahili sawa sawa. Tunaye mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini. Hali kadhalika tunaye kijana matata anaitwa Godbless Lema ambaye ni jirani yetu, mbunge wa Arusha mjini. Tuende mapumziko kidogo, alafu tarejea kwa muda usiokuwa mrefu.
This is KTN News.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Article 35 of Kenya's constitution guarantees you the right to access information. It is your right to access the most important, relevant, and timely information to enable you make the most important decisions of your life. That is your right, and no one can take that away from you.
Tunajua saa zingine kunakuwa na high voltage ya siasa ya kitaifa, lakini nimeshauri kwamba tusiangalie sana tu mazungumzo, tuangalie vitendo ile ambayo tuliahidi wananchi. Na katika ahadi yetu kwa wananchi hakuna siku moja tuliahidi vita kwamba utekelezaji na bunge itakuwa inapigana. Hakuna kwa manifesto ya moja wetu. Kila mtu aliahidi ufanisi.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji katika makala maalum ya siasa za kanda. Leo tuna wabunge wawili wa Tanzania na wote ni wa chama cha upinzani Chadema, na tumezungumzia masuala kadha wa kadha, lakini kabla ya kuendelea kuna simu kutoka kwa Bwana Edward Peter. Halo? Halo?
Halo.
Hali namna gani Bwana Peter?
Salama, habari zenu jamani?
Salama kabisa.
Salimia ndugu zangu Godbless na Peter Msigwa.
Naam.
Mimi ni Mtanzania naishi Nairobi.
Ndio.
Nimekaa Kenya zaidi ya miaka 24.
Naam.
Mimi swali langu nilikuwa naipeleka kwa Godbless.
Endelea.
Halo.
Endelea.
Mbona inapofikia uchaguzi wa Chadema, matatizo yanakuwa ndani ya chama mpaka inatokea vifo?
Naam,
Mfano,
ndio.
mchaguzi, nakumbuka kipindi fulani ulikuwa ufanyike, Mheshimiwa Zitto Kabwe akapewa sumu ndani ya chama, akaugua, Mwenyezi Mungu akamsaidia akapona.
Naam.
Ndugu yangu Chacha Wangwe, Alinitamkia yeye mwenyewe kwa mdomo, kwa sababu ni rafiki yangu sana, ni wa kwetu. Wakati anakaribia uchaguzi wa Chadema ilisikia kwamba chama kina mwenyewe, hawezi kuwa mwenyekiti, na akapigwa risasi akafa, risasi mdomoni katokea kwenye kichwa, ikasemekana kwamba ni ajali imemtokea, na baadhi ya wanachadema hawakuja kwenye mazishi, nilikuwa niliona.
Naam.
Leo wa Chadema tena Tundu Lissu shemeji yangu amepigwa risasi hizo zote. Kuna nini ndani ya Chadema? Sasa nataka muitangazie dunia na mueleze ipate kuelewa nini kiko ndani ya Chadema ambacho kile kikaribia uchaguzi tunaona migongano ndani ya Chadema, alafu inakuwa kwamba ni upande mwingine husika. Hilo ndio swali langu. Kuna maswali mengi lakini kwa sababu ya muda naomba mnijibie hayo.
Asante sana. God bless. Hilo swali limeelekezwa kwako.
Kwanza niseme nisitachukua muda mrefu wa kumjibu kwa sababu ameongea vitu vingi ambavyo havielewi. Hiyo namba moja. Na ameongea vitu ambavyo ametumwa.
Lakini
Nilitaka nimuulize tu kwamba uchaguzi wa Chadema ni lini. Nilitaka tu nimuulize swali, uchaguzi wa Chadema ni lini? Na ameongea habari ya Chacha Wangwe kupigwa risasi, it was purely accident. Alifariki kwa accident. Ameongelea habari ya Zitto kwamba alipewa sumu.
Zitto.
It's not true, haijawahi kutokea. Ukila chakula ukaenda hospitali ukasema naumwa tumbo afu ukaambiwa kwamba umekula food poison.
Food poison.
Food poison sio umekula sumu ya mende. Sasa haelewi. Actually juzi mimi nimeumwa tumbo nikiwa Nairobi hapa, nikaambiwa kwamba nikala samaki, wakaniambia ni samaki imesababisha food poison. Kwa hiyo huyu mtu kimsingi ni kwamba maswali yake ni maswali ya kimkakati ambayo anataka kudivert hii issue muhimu ya Tundu Lissu kupigwa risasi na watu ambao tumewadhania na tumewaeleza hapa.
Naam. Naam. Kabla hapo kuna simu nyingine kutoka kwa Madhenge kutoka Mombasa.
Ni sawa.
Halo Madhenge.
Habari yako?
Hali namna gani?
Nashukuru sana. Habari ya huko?
Salama, leta hoja.
Yangu mimi nilikuwa nataka kueleza kitu kimoja. Unajua hapo kuna swali ambayo imeandikwa kwa skrini inasemekana, je, Tanzania kuna demokrasia? Unaona?
Naam.
Mimi nasema katika Afrika nzima, Afrika hakuna mahali kuna demokrasia, nchi yetu za Kiafrika. Unasikia?
Naam.
Na vile if you cannot beat them, join them. Sasa ukifanya unajua na hakuna demokrasia, unajua hakuna demokrasia ni baba.
Una katika nafikiri kuna tatizo la mawasiliano. Lakini hilo swala tutalijadili kuhusiana na kiwango cha demokrasia cha Tanzania.
Labda mimi ni pale alipoishia Godbless Lema katika swali alilouliza bwana anayesema ni Mtanzania amekaa Nairobi.
Naam. Naam.
Angekuwa Tanzania swala lililoulizwa kila mtu angejua kwamba ni swali la kupandikiza. Sasa kwa sababu labda tuko Kenya hapa, Wakenya wanaweza asielewe. Hoja zote alizozileta ni hoja za kutunga. Chacha Wangwe hakufa kwa kupigwa risasi, alikufa kwa ajali. Zitto hakupewa sumu, na kuonyesha kwamba bado tuna, pamoja na kwamba Zitto alihama chama, tuna mahusiano mazuri na Zitto mpaka leo tuko naye Nairobi hapa, amekuja hapa Nairobi kumuona mgonjwa. Kwa hiyo ni maswali ya kutunga, anataka hamishe mzigo kwa mjadala kwa wale waliompiga risasi Tundu Lissu, ionekane ni tatizo la Chadema
Naam.
Tena mimi nikiongezea
tuloleta.
Naam.
hichi kipindi kwa sababu kimejulikana kitakuwepo leo, ni mtu aliagizwa aulize swali hilo leo, na sisi hatuhami kwenye reli, kwamba hatuhami kwenye reli.
Msimamo ni ule ule. Sawa. Sasa kulikuwa na kabla ya ule bwana Edward kuingia, nilikuwa nataka, ningependa maoni yako kuhusiana na hilo swala la unavyoona demokrasia ya Kenya na pengine namna mahakama ilivyoamua, ilivyobadilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Kwanza kuwa na mahakama huru haisaidii tu siasa, inasaidia pia hata biashara na ukuaji wa uchumi. Leo Kenya imeongeza confidence kwa wawekezaji wa nje na wa ndani ya kwamba hata katika mizozano ya kibiashara mahakama inaweza ikaamua fair. Benefit waliopata Kenya baada ya maamuzi ya Jaji Maraga sio tu political, sio faida wamepata NASA. Leo Kenya karibu makosa yote yenyewe yana zamani isipokuwa kosa moja, nafikiri treason. Sasa leo Kenya mmejenga confidence ya muhimili, mmejenga confidence ya muhimili wa bunge, na Rais Uhuru Alikuwa na uwezo 100%, sababu yeye ndo commander in chief. Alikuwa na uwezo wa 100% kusema hao maamuzi ni batili, akapeleka wanajeshi barabarani. Nilimuona video zake zote mbili, ya kwanza na ya pili, na unaona kabisa kwamba hata wakati anasubiri matokeo ya mahakama, Rais Uhuru na pamoja na makamu wake walikuwa hawajui kinachoendelea mahakamani. Wangekuwa wanajua usinge ile panic state ambao walikuwa nayo Uhuru baada ya pale niliona mtaani, usingeiona. Maana yake ni kwamba kulikuwa hakuna hata kuingilia mahakama.
Alionekana na wasiwasi
mwanzo wakati amepokea kuonekana na wasiwasi. Nafikiri baadaye alivyotafakari akajua kwamba kumbe kuna kina kimbembe tena. Rais Uhuru alionekana na wasiwasi kweli kweli, hata matamshi yake kadha wa kadha, lakini bado ameheshimu maamuzi ya mahakama. Na bado unaona, nimeona mbunge mwingine wa Jubilee kutoka Nyeri amekwenda kwenye tume
ya utumishi
ya kimahakama kwenda kupeleka petition against jaji mkuu wa Kenya. Sasa hii ni confidence kwa Wakenya. Demokrasia ya Kenya imekuwa, demokrasia ya Kenya ni nzuri sana. Mihimili hii ina uhuru wa kutosha. Ila mimi ushauri wangu, demokrasia ya Kenya ikikua na ikakuwa nje ya ukabila, Kenya inaweza ikawa among of the best nation in the world. Kuna kikwazo kimoja kikubwa sana nakiona Kenya, na nimetoka nimekaa hapa nimekiona. Kenya ukitaka kujua mtu ni chama gani, unaweza ukamwangalia tu personality na kijiji chake ukajua huyu atapiga kura wapi. Sasa Kenya mkiweza kuovercome hiyo, Kenya mnaweza mkawa ni taifa bora kabisa duniani, kwa sababu exposure yenu kwenye siasa, exposure yenu kwenye demokrasia na mambo ambayo mnayademand kwenda mbele ni makubwa sana. Kikwazo ambacho mnapaswa kivuka ni kikwazo kimoja tu cha ukabila.
Naam, natumai tume ile ya uwiano na utangamano inakusikia. Bwana Msigwa, kuna hili swala la kama alivyosema siasa, Kenya na Tanzania zina mahusiano ya kisiasa kwa namna fulani, na hata Bwana Lowassa ambaye alikuwa mgombea urais wa Chadema amekuwa hapa mara mbili na kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta.
Actually sio msimamo wa Bwana Lowassa, ilikuwa ni msimamo wa Chadema.
Wa Chadema.
Wa Chadema kumuunga mkono.
Sasa nyinyi mlifanya hivyo kwa sababu Bwana Raila Odinga ni rafiki ya Bwana Magufuli ama namna gani?
Nisingependa niende kwenye detail sana.
Naam.
Kwa sababu mwisho wa siku tunachotaka siasa iwe na utengamano.
Naam.
Lakini niseme pale aliposema Mheshimiwa Lema kwamba kitendo ambacho Kenya mmeonyesha kuheshimu mihimili mitatu kwa sababu mwisho wa siku hizi siasa ni juu ya uchumi. It's all about economy. Kwa hiyo panapokuwa na political stability na East Africa tunataka to invest to attract investors wengi waje East Africa. Ameongea point moja Lema ya msingi sana kwamba wawekezaji wanakuwa na confidence kwenda kwenye, kwa sababu wanaona mahakama zinatoa haki. Tofauti na kwetu ambapo mtu mmoja anaweza kaamka anasema leo mgodi funga, leo kuondoka. Wawekezaji hawawezi kuwa na ujasiri. Kwa hiyo haya mahusiano ya East Africa, najua kwa mfano Kenya ni nchi ya pili kwa uwekezaji Tanzania baada ya Uingereza. Uingereza ndio wamewekeza sana Tanzania, alafu Kenya ni nchi ya pili. Lakini tunategemeana. Sisi wa Tanzania tunawahitaji wa Kenya na nyinyi wa Kenya mnatuhitaji. Tunahitaji Waganda. Lakini tukiwa na siasa ambazo ni za kuheshimiana. Hapa Kenya unaweza kumsema rais wala haimkoseshi usingizi. Kuna watu wanamtukana kabisa rais hapa wala hakosi usingizi eti kwamba kuna mtu amemtukana. Shughuli inaendelea, tunaheshimiana. Mahusiano ya kisiasa ya viongozi wa Kenya ambayo inanifurahisha mimi ni kati ya baba na baba. Sasa nchi zingine za Kiafrika pamoja na Tanzania ni baba na mtoto. Yaani kuna mtu mwingine anataka kujiona eti ni baba wa nchi. Hakunaga baba wa nchi. Yaani hakuna mtu ambaye ni baba wa nchi. Katiba inasema kwamba mamlaka itatoka kwa wananchi. Na hii tumeiona Kenya mnaheshimu. Isipokuwa nirudie moja tena ambalo amesema Lema kuhusu ukabila. Lakini lipo lingine ambalo linanichanganya kwenye siasa za Kenya. Political ideology sionagi. Kwa sababu leo unaweza kukuta huyu mwanasiasa yuko NASA, kesho yuko Jubilee, mara yuko ODM. Yaani hapa kuhama leo unaweza kuwa chama hiki, kesho unakuwa hiki. Hiyo ndio sijaiona inakuwa yani hata watu wanavyotengeneza zile policy, zile sera zinakuwa based on what?
Kwa sababu sisi kule Tanzania tuna political ideology, tuna
Lakini kwa hilo naomba kuchachawiza kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetawala kwa zaidi ya miaka 50 Toka tumepata uhuru.
toka tumepata uhuru. Almost.
Wale vigogo kabisa wamekuwa Chama cha Mapinduzi kwa siku nyingi.
Ndio.
Lakini hata Lowassa mwenyewe alitoka Chama cha Mapinduzi akaja Chadema na akaruhusiwa kugombea urais. Sasa unapozungumzia mambo ya sera, huoni kwamba pia wakati Tanzania kuna huo udhaifu?
Yaani nakubaliana kwamba sio Tanzania hawahami, lakini uhamaji wa Tanzania yani leo naweza kuwa NASA, kesho niko Jubilee.
Sio kuhama ovyo ovyo.
Uchukulie Lowassa mpaka amehama ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu.
Na kwamba amejua kwamba anajua ideology ya Chadema ni nini, na anajua CCM ni excuse me, ideology yake ni nini. Kwa hiyo hilo kidogo, kwa sababu tunaposema ideology kwamba unapotengeneza sera unaenda kunadi kwa wananchi, zinakuwa based na kile unachoamini. Kwamba wewe unaamini labda ni mlengo wa kati au wa kushoto, na naona hapa Kenya kidogo hiyo hai. Kwa hiyo ikifutika ya ukabila ikaondoka, watu wakawa wanachagua kufuata, mtu achagulie kwa merit sio kwa kabila. Kwa sababu niliona kwa mfano juzi Uhuru alipokuwa amemchallenge kidogo jaji mkuu, nikakuta wale watu wa Kisii wanasema amemgusa mtu wetu, sasa asipate kura. Kwa hiyo kama akigusa mtu wao tu apate kura.
Apate kura.
Mwingine wanasema baba. Baba nao wanasema baba asiguse, wengine wanasema Uhuru naye asiguse. Kwa hiyo kuna siasa ambazo ni tofauti kidogo na kwetu.
Labda vile vile niongezee pale kwa nini tunamsapoti chama chetu kiliamua kumsapoti Uhuru. Ni kwa sababu moja tu. Ama ni kwa siri ama ni kwa wazi. Raila anajua yuko supported na nani mainland Tanzania. Raila anafahamu. Na wakati wa uchaguzi mkuu timu ya Raila ilikuja kusaidia timu ya Magufuli kushinda uchaguzi. Ama ilisaidia kihalali ama sio kihalali, sio subject kwa leo. Lakini kimsingi kabisa, personal mimi nikisoma historia ya Raila naona mapinduzi ya kisiasa ya Kenya. Yaani nikimsoma Raila kwenye historia Naona mapinduzi ya kisiasa ya Kenya.
Ni mwanademokrasia.
Lakini vile vile baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo hatuwezi kwenda nao kwenye details hapa, tuliamua kumuunga Uhuru mkono kwa mambo. Actually Lowassa aliamua kumuunga Uhuru mkono kwa sababu ilikuwa ni agizo la kamati kuu ya chama. Tukaamua kumuunga Raila mkono. Lakini kumuunga Raila mkono, kwa kumuunga Uhuru mkono sio ndoa na Jubilee. Sio ndoa, kwa sababu kwa Kenya ilivyo Uhuru, nimeona mimi toka nimekuja hapa nilimuona Isaac Ruto alikuwa wakati wa uchaguzi alikuwa NASA, sasa hivi yuko Jubilee. Juzi nimemwona Somebody Munya wa
Peter Munya.
Sengine Meru huko. Na juzi tukiwa hapa tukaona kwenye social media za Kenya tena tukaona ikaletwa ni uongo tu, Mudavadi ameenda. Mimi sikusikuka kwamba hawezi kwenda. Kwa hiyo tuna sababu za kumuunga mkono Uhuru. Lakini siasa ni game of change. Siasa ni game of change.
Naam, asante sana. Kuna mtazamaji mwingine katika simu. Halo. Halo.
Halo.
Jitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Nuno.
Naam.
Napiga kutoka eneo la Marsabit.
Naam, habari ya Marsabit?
Marsabit ni kuzuri, ni ukame tu.
Pole, lakini hali namna gani?
Ni yote ni ya Mwenyezi Mungu, hali ni kuzuri, ni kwema.
Na maoni yako kuhusiana na hawa wabunge?
Na wasalimu kwanza mandugu zangu kutoka Tanzania, nawaambia karibuni Kenya.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante.
Naona mko na siasa, ni kweli mko na umoja wakaaji wa Tanzania na wagombeaji wa Tanzania. Je, swali langu nyote wawili, ni vipi mtafanya kama hakitafanya mambo halali kwa mwananchi wake? Je, mtageuza kura, mtaitisha ugombea kutafuta kura tena mara nyingine, ama mtakubaliana tu na hicho chama kikae hadi muda wake uishe? Swali la pili.
Sijamuelewa.
Swali lako hauja
Hajamuelewa mimi. Swali lake Mimi nimeelewa.
Nilikuwa nasema hivi. Nilikuwa nauliza namna hii. Nyinyi wabunge wa Tanzania, ama niseme wa chama Chadema, ikiwa uongozi wenu si nzuri kwa wananchi wa Tanzania, je, mnaweza kuitisha kikao nyingine ya kutafuta kura, yani kura rais mwingine atafutwe, ama mtavumilia mpaka muda wa huo rais ukwishe?
Naam.
Swali la pili, mumenielewa hapo?
Ndio.
Swali la pili, Naona mko na ushirikiano Kenya na Tanzania, mko na wabunge, kuna ubunge wenu. Sawa?
Ndio.
Naam. Asante sana. Kuna John Sitienei kutoka Kitale. Halo. Halo. Halo Bwana Sitienei.
Ndio.
Hujambo?
Sijambo sana.
Ni mchungaji sio?
Ni mchungaji, ni askofu.
Askofu. Sawa, hata hapa kuna mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini. Pengine wewe pia utakuwa mbunge karibuni.
Nimemwona akifoka sana huyo.
Naam.
Sasa mimi ni Mtanzania pia.
Naam.
Kwa jadi. Na naona kwamba unyonge wa upinzani Tanzania ulianza zamani. Enzi za wakina Rais Nyerere.
Naam.
Wakati huo tukiwa darasa la pili, tatu, nne hapo tunafundishwa ujamaa ambao hawakufaulu. Kitu cha pili, kuzingatia elimu Tanzania ilikuwa ni jambo ambalo linajikokota sasa. Sasa hivi linaanza kutia moto kidogo. Lakini Tanzania imekuwa ikijikokota sana kujua elimu ambayo inahusu watu wote duniani na mabadiliko na mageuzi mengi, hawakupendelea. Sasa mimi katika jadi ya Kitanzania naona kwamba hawa wenzangu hawa wanachukuliwa ni kama waasi wa nchi.
Naam.
Sasa uasi huo ni mkubwa sana mwanangu, ni kama 98% hivi. Sasa swali langu ni hivi kwa wapinzani hawa.
Naam, uliza.
Itakuwaje? Ni jambo gani ambalo labda wakichukua serikali linaweza kuleta tofauti kwa Watanzania kwa elimu na mambo ya mambo mabadiliko mengi ambayo wanayazuia.
Naam, asante sana. Katika kumalizia malizia manake muda umepiga kisogo. Kuna masuala kama mawili yameulizwa, lakini mwisho kabisa wakati mkumbuke kumaliza ile kwamba Rais Magufuli ameleta mabadiliko huko Tanzania na watu wametambua kwamba mabadiliko.
ameleta Nani kasema?
Sisi tunasoma katika vyombo vya habari kwamba amepunguza gharama za kitaifa na vitu kama hivyo kwa vitu fulani fulani. Hilo mtalijibu, lakini labda tujibu hayo maswali kwa haraka haraka.
No, ninaanza na hili la mabadiliko ili hata nikisahau kuyajibu yale, ili kwangu mimi ni hatari zaidi. Ni kama kimsingi ni kwamba Rais Magufuli anatumika chini ya mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Mambo yote anayopambana nayo, ya ufisadi, wizi, mikataba mibovu yalifanyika chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi. Kikwete alikuwa ni rais ametokana na Chama cha Mapinduzi, Mkapa Chama cha Mapinduzi, Mwinyi Chama cha Mapinduzi, Nyerere Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kimeletea taifa hasara, sio personalities, ni mifumo.
Kwa hivyo yuko sawa.
Kwa hiyo Magufuli ili kuonesha kwamba ana mabadiliko ameyaleta katika taifa letu ni kuruhusu mabadiliko ya kimfumo. Namba moja, katiba huru ambayo itamfanya yeye awe kama Uhuru, siku moja aweze kupokea matokeo ya urais yakiwa ameangushwa. Katiba huru. Namba mbili, tume huru ya uchaguzi, na aruhusu mifumo hii ifanye kazi. Leo mikataba yote inayovunjwa, watu wote wanaowekwa ndani walikuwa ni watu chini ya mfumo wa chama tawala, lakini walikuwa wana usimamizi ambao ni marais. Leo katiba ya Tanzania huwezi kumpeleka mahakamani rais aliyekuwa madarakani. Sasa ili mapinduzi ya kweli tuweze kuyadhihirisha. Namba moja, yaje mabadiliko ya sheria, kuwepo na sheria ya kumshtaki rais pindi atakapotoka madarakani. Tuone kama anaweza kabehave kama anavyobehave sasa.
Naam, malizia Bwana Msigwa.
Kwanza ni washukuru waliopiga simu. Huyu mchungaji ni mshukuru sana, alikuwepo Tanzania. Kuna mabadiliko kidogo ya kielimu, mabadiliko ya mfumo ule wa kijamaa umeisha, lakini tuna tatizo la personality sasa hivi. Kwamba Tanzania tumehama kujenga taasisi ziwe imara, tunaanza kumjenga mtu. Matatizo ya Tanzania hayawezi kuondolewa na mtu mmoja anayeitwa rais. Matatizo ya Tanzania yataondolewa tukiwa na mfumo imara ambayo awe rais, awe mbunge, awe CEO awajibike kwenye mfumo, kama ambapo hapa Kenya uwe rais, Uwe nani, mahakama ikitoa maamuzi huwezi kupinga. Kwa hiyo mifumo ya Tanzania mingi ni mibovu. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu mifumo ni mibovu, personalities zinataka zichukue ziwe na nguvu zaidi ya mifumo. Kwa hiyo haya matatizo yote yataondoka. Na mwingine bwana ameuliza kwamba tutaendelea kuvumilia. Tunachojitahidi sisi kama chama cha upinzani, tunawahabarisha wananchi, tuna bring awareness wajue ubaya wa serikali iliyoko madarakani na jinsi ambavyo wananchi wanaonewa, haki zao hawazipati, ili tuendelee kuongeza, kwa sababu hatutafanya mapinduzi. Sisi tunatumia microphone. Yani sisi tunapaza sauti, sio mitutu. Sasa tukipaza sauti tunajibiwa na risasi za bunduki. Hayo ndio matatizo yake. Lakini la mwisho ni waombe wa Tanzania na Wakenya tuendelee kumwombea Tundu Lissu na kuendelea kutoa michango. Tundu Lissu ni wa muhimu sana, tunamhitaji. Ana mambo mengi ya msingi ya kulisaidia taifa letu.
Naam, asante sana, nashukuru kwa wingi wa shukrani kukubali wito wa kuja kuchanganua haya masuala ya Afrika Mashariki hususan Tanzania na Kenya. Nimekuwa na wabunge kutoka nchini Tanzania, tumekuwa na Bwana Godbless Lema ambaye ni mbunge wa Arusha mjini. Hali kadhalika tumekuwa na Bwana mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini. Hadi wakati mwingine, tumekuwa tukijadili kwa kina kuhusiana na suala hili la siasa ambazo ni za kanda na zimeshika kasi, na tunaendelea Kenya, tunasubiri uchaguzi. Tarehe ilitolewa tarehe 17, lakini bado kuna minong'ono ya hapa na pale kuhusiana na tarehe hiyo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Paul Nabiswa. Shukran.